Nataka nikwambie kipindi hiki sasa ni kipindi ambacho watu wanakwenda kugombea, wengine wanagombea urais, wengine wanagombea ubunge, wengine wanagombea udiwani. Mkagombee, ndio mkagombee. Lakini mnapoenda kugombea, nataka nisome eneo la Mungu hapa, nikupe msingi fulani. Na nitasoma kama kawaida katika lugha ya Kiingereza, alafu usijali nitakutafsiria katika lugha ya Kiswahili. Anasema kile kitabu, the book of Romans chapter 14, reading from verse 17 to 18. For the kingdom of God is not a matter of eating and drinking, but of righteousness, peace, and joy in the Holy Spirit. Because anyone who serves Christ in this way is pleasing to God and receives human approval. Kakizungu katamu hako, lakini tafsiri yake ni kwamba anasema hapo, maana tafsiri yake kwa haraka haraka ni kwamba ufalme wa Mungu sio katika kula na kunywa, bali ni katika haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa maana yeye amtumikiaye Kristo namna hiyo humpendeza Mungu, nasikia, na kukubaliwa na wanadamu. Ufalme wa Mungu hauishii kwenye kula na kunywa, kwa sababu kuna wengine wakishapewa nafasi na wakawa na uhakika wa kula na kunywa, ndio inafikia mwisho wa mambo. Maadamu yeye anakula na watoto wake na mke wake wanakula au mume wake wanakula, basi anafikiria ndio mambo yamefika mwisho. Mungu anasema kwamba ufalme wa Mungu hauishii namna hiyo, hauishii kwenye kula na kunywa, lakini anasema ufalme wa Mungu sasa umesimama katika haki, umesimama katika haki. Alafu anasema alafu amani, alafu na furaha. Ufalme wa Mungu umesimama katika haki. Na niwasaidie kidogo hapo ili kwamba tuweze kuelewana. Ufalme wa Mungu unaanza na haki, lazima haki iwepo. Wakati wowote katika nafasi ya madaraka utakayopata, kama kweli Mungu amehusika wewe kupata nafasi ile na kwamba ndiye anayetawala katika hiyo nafasi, katika ofisi kupitia wewe, basi kitu cha msingi cha kwanza kinaitwa haki, sio amani. Amani ni matokeo ya haki. Ndio maana progression pale, ile sequence inapokwenda, sequential flow, ule mtiririko unapokwenda. Mungu anasema ni kwamba ni katika haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu, yani katika Mungu. Ufalme wa Mungu unapotawala sehemu yoyote ni kwamba utaiona haki. Sasa leo unakuta watu wanazungumzia amani, amani. Kuna sehemu nyingine, nchi zingine unakuta wanakuwa na kamati za amani. Uhitaji kuwa na kamati ya amani. Kamati ya amani ya nini? Etu kuna kamati pengine ya mkoa, ya wilaya ya amani. Uhitaji kamati ya amani. Unachohitaji, unahitaji kamati ya haki. Mbona mnasikiliza? Mimi nazungumza mawazo ya Mungu. Nazungumza fikra za Mwenyezi Mungu. Ndicho ambacho nazungumza. Naongea fikra za Mwenyezi Mungu. Mungu anasema ufalme wako unapokuwa sehemu, kinachoanza kwanza ni haki. Haianzi amani. Unaanza na haki. Haki ndiyo inazaa amani. Huwezi ukawa na amani bila kuwa na haki. Huwezi ukawa na amani bila kuwa na haki. Haki ikipotea sehemu yoyote, amani inavurugika. Panaweza watu wakatulia, pakawa na utulivu, hawafanyi vurugu kwa sababu wanaogopa majeshi na hivi na vile, lakini katika mioyo yao tayari hakuna amani, na mwisho wake utakuja kuona kwamba inatokea vurugu. Si kwamba ndio imeanza kutokea, isipokuwa vurugu ni matokeo ya kutokuwepo na haki. Mungu anatufundisha. Nimewambia siku zote mimi ninapata inspiration kutoka kwenye kile ambacho Mwenyezi Mungu amesema. Napata inspiration kutoka hapo kile ambacho Mwenyezi Mungu amesema. Amezungumza kitu gani? Ukizungumzia kwamba sehemu fulani kuna Mungu, maana yake kuna haki inayosababisha amani, inayopelekea watu kufurahi. Na ndiyo nikawafundisha nikasema kule kusoma kile kitabu cha Mithali sura ya 19 mstari ule 29 mstari wa pili.
Maandiko matakatifu yanasema wazi, yanasema bayana ya kwamba wenye amri, wenye haki wakiwa na amri, yani wenye haki wakiwa na mamlaka, watu hufurahi. Wanafurahi kwa sababu gani? Kwa sababu haki na kuwepo inayopelekea amani, inapelekea furaha, na ndio ufalme wa Mungu. Mungu anasema wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali waovu watawalapo watu huugua. Unapoona watu wanafurahi, tambua kwamba anayetawala ni mwenye haki. Ukiona watu wanaugua, tambua anayetawala ni muovu. Ndio maana yake, kwa mujibu wa kile ambacho Mwenyezi Mungu anazungumza. Mimi siongee mawazo ya sera, mimi siongee habari za sera za dunia hii. Sera za dunia zinabadilika na hazina uhakika, hazina uhakika. Nazungumza habari ya Mwenyezi Mungu. Maneno ya Mungu yanasema, thy word O God is forever settled in heaven. Ya neno la Mungu limesimama imara mbinguni, yani halitikisiki, halibadiliki, unasikia, wala hakuna mtu wa kulichakachua. Limesimama imara mbinguni. Alafu Biblia inasema kile kitabu cha Yeremia 1:12 inasema kwamba ndipo Bwana akanambia, umeona vema, kwa sababu ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza. Ya neno la Mungu ambalo limesimama juu mbinguni, Mungu analiangalia aweze kulitimiza, halibadiliki. Yesu akasema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Nazungumza habari ya kile ambacho hakitapita. Kinachoanza katika mambo ya utawala, kinachoanza, inaanza haki, inakuja amani, halafu inakuja nini? Inakuja furaha. Kwa hiyo kama unataka kuunda kamati, unda kamati ya haki. Full stop. Yaani wewe mnasimamia haki tu. Kwa sababu mkishaisimamia haki, automatically ni kwamba lazima amani itakuwepo na furaha itakuwepo. Unaona bwana? Unaona? Unachofanya, unaweka mpunga, alafu mashine yenyewe inajua kwamba nini kitakwenda kutokea. Ukienda upande wa pili unakuta kuna mchele ulionyoka. Kwa sababu gani? Umeweka mpunga kwenye mashine inayokoboa. Ukiweka mpunga una hakika ya kupata mchele. Usiweke mahindi, weka mpunga. Weka haki, una hakika ya kupata amani, una hakika ya kupata nini? Furaha. Naitwa Mzee Fumbua Macho zangu ndo kama hiyo, kukuweka sawa ukae vizuri. Nendeni mkachaguane huko, mkagombee huko. Mkagombee kama urais, gombeeni na Mwenyezi Mungu awape neema kubwa kubwa na ndogo ndogo, mfanikiwe. Msigombane lakini mgombea urais, mnagombea urais, mnagombea, unakwenda unagombea ubunge, unakwenda kugombea udiwani. Muende, sio mnakaa tu. Kuna wapendwa wanasubiria tu. Mungu mwenyewe atakayetupa ndo huyo huyo. Acha ujinga, kura hukomesha nini? Mashindano. Unapopiga kura ndio Mungu anavyotaka. Niandikie basi kama unasikia raha. Pepe langu nasema fumbua macho leo @gmail.com. Agaya.